Nzuri.
Jina lako nani?
Metusela Matias.
Eh?
Metusela Matias.
Wewe una maksi zangu hata kama ukiimba vibaya kwa sababu umewahi. Ah, sio nampendelea. Azi ulikuwa unasema? Jaji anasema kwa chini chini, lakini mimi una maksi zangu kwa sababu huwa naheshimu sana watu ambao wanaenda na muda, na kwenda na muda ni mtu ambaye anaonyesha kwamba anathamini kile kitu na amedhamiria. Kwa hiyo una maksi zangu na ninakuamini kwamba hutafanya vibaya, yani naamini kuna kitu, ninapokuona tu naamini kuna kitu.
Amina.
Umechagua wimbo gani?
Wa Paulclement, umenifanya ibada.
Umenifanya ibada. Wewe ni mwimbaji lakini mbona sauti yako sisikii, unasikia kwa mbali?
Amna, ndo nilivyo tu.
Kwa hiyo ukiimba utashika mic hivyo?
Hapana.
Si unajua jinsi ya kushika ili sauti itoke, lazima mic ikae hivi?
Amina.
Sawa. Haya, una dakika zako mbili na mimi na nitakuwa naangalia vizuri kabisa kuangalia muda. Karibu.
Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote nitakalo. Mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote nitakalo. Maana wewe upo ndani yangu, maana wewe upo ndani yangu. Umenifanya ibada ni kuabudu wewe, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote
Methusela, unaweza kubadilisha wimbo? Wimbo mwingine imba.
na kuabudu wewe. Ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Ona kuabudu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Bwana umeketi mahali pa juu, palipoinuka, wewe ni mfalme.
Asante. Ahazi, kama una lolote la kusema.
Mimi kanifurahisha na ujasiri. Unajua ukiwa mtu wa kwanza inakuwa ni mtihani, lakini umejitahidi. Una ujasiri.
Amina.
Upo wa pili ndo nimekuelewa zaidi kwa sababu nimeona unaenda pitch za juu na unafanya. Kwa hiyo nafikiri hapo tusikilize majaji wataamua nini baadaye, lakini kazi nzuri.
Amina.
Mi niseme kwamba unatakiwa uwe makini sana unapochagua wimbo. Wimbo wa kwanza uliuchagua lakini ulikuwa haukufit wewe, na ndio maana ulikuwa unashindwa kutendea haki. Yaani uliimba lakini ulikuwa kama unaitikia, sio kama unalead. Yaani uliimba vizuri lakini uliimba tu kawaida. Lakini huu wimbo wa pili umeimba na umemaanisha na ukawa huru. Yaani wimbo una uwezo kwa ukawa huru kufunguka kama alivyosema Ahazi kwamba ameona sauti yako ikipanda na kushuka. Kwa hiyo umepita. Mimi nishakwambia toka mwanzo, mimi unayo kura yangu kwa sababu umewahi kufika.
Amina.
Ila utakaporudi hapa naomba urekebishe namna unavyochagua wimbo. Chagua wimbo ambao hata kama utaimba ni chorus, chagua wimbo ambao unajua huu haukubani na unaweza ukautendea haki. Key, usiwahi kwanza tu kwa kuogopa kwa sababu majaji wanakuangalia. Hakikisha una test kidogo sauti ya chini key, unajua kabisa kwamba hii ni key yangu. Hata kama unaomba kusikilizia pembeni, sisi tunaweza tukakuruhusu kwa sababu ukishakosea key huwezi kufanya lolote. Hilo tu.
Amina.
Asante.
Asante.
Habari,
Salama.
unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Paul Nchimbi.
Paul Nchimbi. Se ni mrefu.
Asante.
Sijajua kwenye vocal lakini kwenye urefu. Sasa nafikiri unajua ninachotaka kufanya hapo eh?
Ndio.
Ya, ninachotaka ni uone uchangamfu wako, maana tunaangalia vingi, sio sauti tu, hata tunajua unaweza kusimama mbele za watu ukafanya ibada. Sawa?
Sawa.
Ya, kwa hiyo unaimba wimbo gani wewe?
Wadumu milele.
Wadumu Milele.
Yes.
Joel Lwaga.
Yeah.
Ndo role model wako au umechagua tu?
Nimeuchagua.
Ah, okay. Haya, basi sisi tunakutakia kazi njema.
Asante. Msimamizi wa mipaka ya bahari, utunzaye ghala ya mvua, waamua vita ya jua na mwezi, pepo na mawimbi vya kujua. Uketie mahali pasiri, patakatifu palipoinuka, wautangaza mwisho mwanzoni, hakuna usilolijua. Nani wa kulinganishwa nawe, Jehova mwenye nguvu? Ufalme wako ni wa zamani zote, vizazi vyote.
Unaweza kubadilisha wimbo?
Yeah, nice.
Ah, badilisha.
Nionapo amani kama shwari, amani onapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni.
Okay, asante sana. Mungu akubariki. Nafikiri na tumejaribu kuimba wimbo wa pili, lakini naona bado una shida ile ile ya kwanza. Naona unaimba kama mtu ambaye anaitikia, sio kama leader. Unajua kazi yako leader ni kuhakikisha nyimbo inakuwa wewe unaweka vile kila aina ya kionjo. Sasa kama utapita safari nyingine nyimbo utakayozichagua, hakikisha unajua unasimama kama leader. Sawa?
Sawa.
Hivi nataka kusaidia wewe hata ukiwa huko unakofanya, kisha unapambana ufanane na leader. Sio kama wewe ndo wale wanaoitikia. Sawa? Hebu tumsikilize Madam Vicky.
Hapo umeimba salama. Ki ilikuwa inakubana au ilikuwa chini sana?
Ilikuwa kama Iko chini.
Kawaida. Iko chini. Ya. Sasa salama. Si umenisikia unaweza kuimba hapo. Salama. Jaribu hapo kwa hiyo ki.
Salama rohoni, salama rohoni mwangu.
Bas, bas. Kwa umeona pia ulianzia chini, kwa hiyo sauti yani ki ikawa inakubana. Uko chini sana afu mpaka ukawa unaimba kama unaongea sasa kwa sababu ki ilikuwa chini sana. Kwa ukipita, ukianza ukaona ki iko chini sama, omba samahani, naomba nijipandishe ki kidogo mwenyewe ili uweze kuwa comfortable. Unaimba vizuri, unajitahidi kukaa kwenye ki japokuwa kuna muda kidogo unatoka, lakini ni hivyo, ni kwa sababu naona kwa sababu uliimbia kwenye ki ambayo ya chini ambayo wewe hauko comfortable nayo. Asante.
Asante.
Hello.
Hello.
Mambo?
Poa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani?
Naitwa George Basil.
George, Unaishi wapi?
Naishi Goba.
Umefika saa ngapi leo?
Ilikuwa kwenye saa 2:10.
Saa 2:10. Wow, hongera. Umejitahidi kuwahi. Umechagua wimbo gani?
Nyimbo ya Bella Kombo, Milele.
Milele. Kwa nini? Kwa nini umechagua nyimbo ya Bella Kombo Milele?
Naipenda and yeah, napenda pia.
Unaipenda? Tabasamu lako linaniaminisha kwamba utaimba vizuri.
Hopefully.
Karibu.
Asante. Nataka nikujaribu zaidi ya nguvu zangu, ninapofika mwisho uniongeze nguvu Baba, Nia nikuone, nia nikupendeze, mapenzi yako Bwana uyatimize. Nia nikuone, nia nikupendeze, mapenzi yako Bwana Baba yatimizwe milele na milele unadumu.
Okay, asante, asante, asante. Una wimbo mwingine wote unaweza ukaimba tofauti na huo?
From beginning and until the end, you are my God, oh, you are my God. From the night and until it's done, you are my God, oh, you are my God.
Okay, basi rafiki yangu. Mbona unataka utuanze kututoa machozi? Ne? Umesema unaitwa nani?
Naitwa George.
George. Ni mara ya kwanza kushiriki mashindano ya Ezra TV?
Yes. Ni mara ya kwanza.
Okay, basi mimi nimependa, umefanya vizuri. Labda tumsikilize Madam Vicky.
Okay.
Umefanya vizuri. Vitu vya kufanyia kazi ni matamshi. Hakikisha unaimba hata kama unaweka riffs and lines, unaweka skills, hakikisha maneno yanasikika kama ambavyo yanatakiwa kuwepo. Unaimba vizuri lakini sura yako inakuacha. Yaani sura yako na sauti yako ni vitu viwili tofauti. Mimi ninachokisikia natarajia nikione kutokea kwenye sura yako kwamba yani nataka, yani kama wimbo wako ulioanza nataka nini zaidi yangu ninapofika mwisho, yani sura yako na yenyewe iimbe kama wewe unavyoimba. Unaimba vizuri lakini sura yako haimaanishi kile ambacho unakiimba. Alafu lyrics, mapenzi yako yatimizwe, wewe umesema mapenzi yako yatimize. Kwa mimi waga nasikiliza kila kitu.
Yeah.
Hicho ni kitu ambacho nimekiona. So far umefanya vizuri sana. Naomba unitajie mstari wowote kwenye Biblia unaofahamu unaohusiana na kuimba.
Na kuimba. Ni Zaburi
Sogeza mic, mbona umepeleka mbali?
ya 100.
Inasema
Inasema, sikumbuki vizuri lakini kuna
Zaburi 100 kweli haisemi nchi na vyote au ni sio hiyo? Zaburi huwaga kuna sifa nyingi mle kwenye Zaburi.
yeah.
Kwa hiyo Zaburi ya 100 mpendwa, Zaburi ya 100 inasemaje? Sema hata hiyo, labda unawezekana unakumbuka maneno ukumbuki exactly verse.
Kuna mstari unasema nitakusifu. Nimesahau kidogo lakini inahusiana na mambo ya sifa na mambo.
Zaburi ya 1 inasema mfanyeni Bwana shangwe dunia yote, tumikieni Bwana kwa furaha, si ndio?
Yeah.
Ndio ulikuwa unamaanisha, ila maneno yalikuwa.
Yes.
Sasa unapokuwa mwimbaji pia natakiwa ndani lijae neno la Mungu ili unapoimba umaanishe kweli kweli. Mara nyingi kumaanisha kuna endana na kile ambacho kiko ndani yako. Unaweza ukawa na sauti nzuri lakini unaelewa kwenye ulimwengu wetu wa gospel sio kama wenzetu, yani ukijua kuimba ukacheza sana imeisha. Sisi huku ndani ukijua kuimba ni kazi moja, lakini uhusiano wako wewe na Mungu na kujaza kitu ndani yako ni kitu kingine. Kwa sababu unajua kuimba kwa mashindano unaimba vizuri, so mimi nakupa tu kama extra kazi ambayo unataka kuifanya. Umefanya vizuri, kila la heri.
Asante.
Shalom. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jocelyn Dunstan
Umetokea wapi?
Mabibo.
Mabibo. Karibu sana. Wewe ni mara yako ya kwanza kushiriki mashindano ya Ezra TV na unajisikiaje?
Ndio, najisikia furaha sana.
Kweli? Hii nafasi umeipewa ni mara moja itakao kusababisha uendelee na safari au uishie hapa. Sasa mimi ninavyokuona wewe nahisi utapata kitu moja cha hatari. Umejipangaje?
Nimejipanga kuimba vizuri.
Vizuri, utaimba wimbo gani?
Joel Lwaga wadumu milele.
Wadumu milele.
Na unampenda Joel Lwaga au umekuja kwa sababu tu ni wimbo tu umejikuta unataka kuimba leo?
Nampenda sana.
Haya, karibu basi tukusikilize.
Asante. Msimamizi wa mipaka ya bahari, utunzaye ghala ya mvua, waamua vita ya jua na mwezi, upepo na mawimbi vya kujua.
Jocelyn, relax. Ukiwa umepanic huwezi kuimba vizuri. Na nikisikia sauti yako, mimi ni mwimbaji, ninajua kabisa kwamba mtu akisikika hivi anajua kuimba ila anakuwa anaogopa. Si hatung'ati. Wewe ni sauti ya ngapi? Ya kwanza ya pili? Unaimba sauti ya kwanza ya pili? Ya kwanza. Haogopagi. Sauti ya kwanza watu wanakuwaga hawaogopi. Kwa hiyo usiogope, au unahitaji maji kidogo. Usiogope bwana, ondoa hofu. Ukiwa na hofu huwezi kuimba vizuri. Ondoa hofu. Yaani usifunge safari toka ulikotoka ufike hapa kwa sababu ya kuogopa tu. Sasa kama ungekuwa unaogopa ina maana usingefika kabisa. Mpaka umefika hapa inatakiwa sasa Mungu afa, Biblia inasema Mungu hakutupa roho ya uoga. Ndio kauoga kanakuwepo, lakini uache uoga ukuharibie kile ambacho unataka kukifanya, sawa? Na mimi nitakuwa sawa, yaani relax kabisa kabisa. Haya, imba.
Msimamizi wa mipaka ya bahari, utunzaye ghala ya mvua, uamua vita ya jua na mwezi, upepo na mawimbi vya kujua. Uketie mahali pasili, patakatifu palipoinuka, wautangaza mwisho mwanzoni, hakuna usilolijua. Nani wa kulinganishwa nawe Jehova mwenye nguvu? Ufalme wako ni wa zamani zote, vizazi vyote.
Unaweza kubadilisha wimbo? Imba vizuri, chagua wimbo mwingine.
Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Oh, amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa.
Jocelyn, naimba vizuri lakini bado naona kama una wasiwasi. Unasikia?
Bado anaogopa.
Hata vibration yako naisikia tu inaonyesha tu kwamba ni ijawa ile ambayo umeiandaa. Naimba vizuri na bado shida nyingine kwenye kutamka maneno yako. Sisi tunasikia kila kitu. Utamshi wa maneno, the way unaimba, the punch, tunasikiliza pitch, yani vitu vingi tunasikiliza, sawa? Lakini naona bado kuna vitu ambavyo unatakiwa uvishughulikie hata kama ukipita unapoimba nyimbo, imba Kiswahili halisi, sawa? Maana unaona una shida kwenye L R na nasikia na amenifanyia nini?
Ha,
Amenifanyia hamani. Hatunaga hamani, tuna amani, sawa? Hivi vitu vidogo vinaweza kukuharibia. Kwa hiyo unapoandaa wimbo hakikisha tafuta maneno halisi, Kiswahili halisi kinachotakiwa kutamkwa, sawa? Lakini unaimba vizuri, ninachoona ni una hofu, sijajua ukipata nafasi nyingine jitahidi kukaa kuwa kawaida, sawa? Nashughulikia na habari ya maneno, jinsi ya kutamka. Karibu madam, sikize madam kwanza kabla hujaondoka.
Mimi sina cha kusema, umeshasema vyote. Haya mambo ya matamshiki na miisho unapomalizia kama ule wa Joel Lwaga ule msimamizi wa mipaka bahari, yani miisho yako isifanane unapomalizia kila saa ukimalizia hii inakuwa inaboa. Kwa hiyo uwe na creativity ya kusema hii nitamalizia hivi, yani unapoimba mara ya kwanza, ukiimba mara ya pili una modify kidogo ili kwamba isiboe. Lakini wewe unaweza kuimba. Unaweza kuimba lakini tu ni vile unaogopa. Na ukiwa unaogopa usiweke vibration. Kwa Sababu vibration ndio kitu ambacho ukiwa unaogopa kinakusaliti, kinakaa vibaya sana mpaka unaonekana mtu anaogopa. Unaimba tu play mpaka pale una nani, lakini umejitahidi. All the best.
Asante.
Habari?
Safi, shikamoo.
Marhaba, mambo.
Poa.
Unaendeleaje?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Biro.
Na?
Biro.
Biro.
Yes.
Biro, unatokea wapi?
Mabibo.
Wewe ni mwanafunzi?
Yes.
Unasoma wapi?
NIT.
NIT.
Yes.
Kwa unawakilisha NIT kwa upande mwingine.
Yes.
Una watu wengi nyuma yako, usiwaangushe.
Amna.
Unasali kanisa gani?
Nasali PHM Mkombozi Manzese.
Mchungaji wako ni nani?
Anaitwa Mwani Bungu.
Mwalimu.
Yes.
Masauti ya kiinjilisti. Haujisikii. Umechagua wimbo gani?
Taimba mimi ni wa juu.
Joel Lwaga.
Yes.
Kwa nini umechagua mimi ni wa juu? Naona leo watu wanaenda na Joel Lwaga tu.
Leo Joel naona alikuwa maarufu mndani leo. Amewapa nini? Au mlienda kumuaga nini?
Amna, naweza kupata nyimbo yoyote tu lakini
Role model wako au ni wimbo ambao umeamua tu kuimba leo?
naam.
Ni role model wako au ni wimbo ambao tu umeamua kuimba huo wimbo?
Amna, ni nyimbo tu nimeamua niimbe tu, nilikuwa nimekaa kule nikasema je niimbe.
Karibu.
Asante. Kuna wakati wa kiza mbele sioni najiuliza, oh, mbona kama hizi shida zimekawia kuisha, oh, katikati ya maswali nasikia sauti ndani.
Stop. Unaweza kushuka kiki kidogo ili uweze kuimba kwa sababu hapo tayari kisha kubana, au badilisha wimbo kabisa.
Yani
Badilisha wimbo.
unipae afya mifupani mwangu, ninakuamini, ninakuamini, nimekujua na nimekuona, ninakuamini, ninakuamini, tumaini langu ni wewe.
Badilisha tena wimbo.
Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Asante, asante. Ah, si unaweza kusema au nianze?
Mister, habari?
Asafi.
Sijui hivi, nasikia uko vizuri lakini kuna vitu ambavyo yani navisikia vina da. Uko vizuri.
Thanks.
Lakini sasa naona unasikia unaimbia sana puani, alafu na vibrations zinazidi.
Okay.
Unajua kila kitu kikishazidi inakuwa ni tayari, hata pilau ukizidisha maviungo yani ndio pilau tena.
Okay.
Jitahidi kutengeneza uimbaji usikike vizuri, usionekane unaimbia puani wala vibrations zisizidi sana. Sawa?
Yes.
Uko vizuri, tumejaribu kusikia nyimbo mbili tatu, lakini shida ni hizo, zishughulikie. Hata kama ukipita, naomba ile masuala washughulikie kwa faida yako, sawa?
Thanks, yes.
Punguza vibrations hizo zinakuwa nyingi sana, alafu usifanye maneno ukayafanyia ukaimbia puani puani, nasikia kipuani puani sana.
Thanks.
Sawa?
Yes.
Hongera, umeimba vizuri.
Asante.
Key, yani mi bado kwenye key. Yani ukikosea key ya wimbo umeisha, kwa sababu itakubana ikiwa juu sana na ukiwa chini sana utashindwa kuimba kwa uhuru.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuchagua key sahihi ni muhimu sana. Fanya tekniki yako yoyote, kama utakuja umejirekodi, ukifika hapo usikilize, lakini hakikisha ile key ambayo unaimbia ndio hiyo key ambayo umeshafanya mazoezi na unaona uko comfortable. Unaweza kuwa unaimba vizuri ila key ikakuangusha.
Yes.
Lakini pia sijui kwa nini watu ambao wana vipawa waga hawawezagi kumaanisha. Unaimba vizuri lakini sura yako haiendani na unachokiimba. Yaani ulikuwa unazunguka huku na huko, yaani unaenda hivi, ufocus.
Yaani nikikuangalia sura yako kama mtu akikata sauti apati aoni kama huyu mtu kweli anamaanisha. Yaani unatakiwa umaanishe kile unachokiimba. Yaani uimbaji ndicho kitu.
Yes.
Hata kama yaani uimbaji kile unachokiimba, hata kama kweli wimbo wa kufurahisha wewe umetoka kwenye machungu, unatakiwa uvae husika, yaani ili mtu apokee ujumbe na uonekane unachokiimba unakijua, si ndio?
Yes. Ndio.
Umejitahidi, umeimba vizuri.
Asante.
Naomba nitajie mstari wote kwenye Biblia ambao unahusiana na mambo ya muziki, kuimba.
Muziki. Anasema Zaburi, anasema kwamba msifuni Mungu kwa usafi na mtakatifu.
Zaburi ngapi?
Zaburi I think 100 na ngapi? 202 nadhani. Mbili.
Nitajie Zaburi 150.
Zaburi 150. Si kwamba ndio ile anasema kwamba kila mwenye pumzi na msifu Bwana, au sio hiyo?
Umetaja mstari wa mwisho. Umejitahidi.
Asante.
Umejitahidi, umetaja mstari wa mwisho.
Asante. Amina.
Hongera. Mimi nikutakia kila la heri.
Asante. Asante sana.
Hi judges.
Hello.
Safi sana. Umekuja vizuri. Wewe unaitwa nani?
Princess Winner.
Princess.
Princess, madam.
Eh? Unaongea na princess, kuwa na adabu.
Naongea na Princess. I say, karibu sana.
Asante.
Wewe umechagua, umepata taarifa kuhusu Ezra TV na hii program ya Karaoke Gospel?
Through my friend alinitumia namba ya WhatsApp nikajiunga. I was interested na napenda sana kumtukuza Mungu, so I joined in.
Okay, karibu sana. Na sisi tumefurahi kuwa na wewe.
Asante. Asante.
Ya, wewe unaimba wimbo gani?
Wapo Clement, Shukrani.
Shukrani. Unampenda role model wako au umechagua tumeona wimbo utafiti leo?
Yeah, nampenda. Nampenda Paulclement.
Basi karibu, sisi hata tukusikilize.
The way he performs.
Cha msingi kama alivyosema madam, nafikiri mmesikia kwamba weka sauti key nzuri, alafu jiamini, alafu tunaangalia sio kuimba tu na appearance yako, the way unavyoweza kuwasiliana na sisi, usiogope, sawa?
Asante. Okay.
Karibu.
Asante. Mimi ni yule mmoja kati ya wale 10 ulowaponya ukoma, kwako nimerudi. Wale 9 sijui, ila mimi nimekuja kusema asante. Oh, oh. Najiuliza nikulipe nini kwa yote ulonitendea mimi. Bwana ni mengi, siwezi lipa hata kwa senti. Oh, oh. Hey. Natafuta namna nzuri ya kukushukuru, minakosa. Natafuta maneno mazuri ya kukushukuru, ninakosa. E Baba, nikulipe nini? Nikulipe nini?
Okay. Asante sana. Wewe unasali kanisa gani?
Maisha Ushindi, Ubongo External.
Maisha ya Ushindi.
Yeah.
Hebu unaweza kuimba wimbo mwingine tofauti na huo?
Jesus, you know, you are the air that I breathe. The light shines through me, oh. And each time I hear you, my heart starts to pound. Whenever you come around, yeah, you are what I need. Oh, you make me a fine list. You make me complete. Yeah, you are what I need. Oh, you give me everything. You're the light that shines through in my morning.
Okay, asante sana, asante. Safi. Mimi sina neno. Sijajua Madam Vicky.
Mimi naongea sana, siwezi kukosa neno.
Kazi kwako, karibu. Okay.
Umejitahidi kucontrol sauti. Naweza nikathubutu kusema katika waimbaji wote ambao nimewafanyia audition mpaka sasa, wewe umejitahidi kubalance sauti yako, kutumia head voice artificial pale ambapo unaona kiko juu sana. Umejua hapa naweza nikatoa sauti yote kwa sababu niko comfortable. Ila ulichofanya umetulia sana, yani unanielewa, ni kama vile uko attention kwamba usikosee. Ulikuwa unajitahidi kumaanisha nini, lakini ulikuwa kama umejishikilia, yani hapa nisipotee. Lakini I think ni kwa sababu ni mara ya kwanza. Natumaini utapita, na ukipita Ujitahidi kufanyia kazi, kuwa huru. Yaani sisi waga tunamaanisha kwa Mungu, waga hatujaribu. Yaani hata kama ukiwa unajiimbia tu nyumbani unaimba, wewe unamaanisha, si ndio? Kwa hiyo ndio tunachotarajia hapo, unashindana, lakini pia unatakiwa umaanishe kwa kuwa Mungu anasikia wakati wote, si ndio? Amen, all the best. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaendeleaje?
Salama.
Unatokea Arusha? Nakutania. Jina lako nani?
Yohana Joshua.
Yohana Joshua.
Yes.
Unatokea wapi?
Tokea Mwenge.
Mwenge?
Yeah.
Unatokea Mwenge. Kabila gani?
Yes. Eh?
Wewe kabila gani?
Ah, mi ni chotara makabila.
Chotara kivipi?
Yaani Msukuma na Mnyiramba.
Msukuma, wewe shemeji yangu. Haina shida. Umechagua wimbo gani?
Hmm? Ah, nimezaliwa mkoa wa Simiyu.
Umechagua wimbo gani?
Yeah.
Wimbo gani umechagua kuimba?
Yeah, nafanya rapa freestyle.
Freestyle.
Yeah, kwa ni rapa.
Okay, sawa. Natumaini hautashika maiki hivi, maana mnaoimbaga mna huo ugonjwa. Unaona unacheka, unajua ndio mambo yenu hayo. Haya, basi karibu.
Kumbe yote mapito, nisiwe mtu wa majuto. Naliishi kama ndoto wakati nili mtoto. Shetani akanishika majangani akaniweka, moyo kapurukuta, sikupata pa kushika. Waganga akaniita nami nikaitika. Imani yangu haba haikujaza kibaba, kwa shetani nikaenda, nikajua najenga, kumbe nabomoa. Ganga wakapanga dili, ilikuwa ni hatari, sikukumbuka hata kusali. Ama kweli ni hiari kurudi kwa Mungu Baba kaaye mbingu ya saba. Kweli habana haba kibaba nitakijaza, kwa imani nitashinda mapepo yatasalenda, ndipo yatakapotambua wema wa Bwana watembea Songea na Samaria. Siku zikikaribia na isi wengi mtalia. Akili kapambazuka kwa shetani nikatoka, Yesu akanikumbata, mawimbi yakanivuta, nanga zikaanguka, kwa Yesu nikapandishwa, shetani akaibishwa, ngome zikatikisika. Bwana ndipo akafanya akafuta zangu laana na magonjwa kuniponya. Ushindi ukatetema kwa Yesu, sasa na hema kushoto mpaka kulia, nasoma Biblia, wachawi wanachukia, malaika nafurahia.
Okay. Sasa wewe umesema unaweza kuimba freestyle. Unaweza? Kidogo. Bora umejieleza. Nitaka nikupe kazi moja uifanye hapa. Kwa hiyo unajua kuchana tu, wewe kuimba hapana, huko hujaitwa huko.
Yeah, naimba huwa na chana.
Unachana tu wewe.
Yeah.
Ah, okay. Nitaka uimbe kidogo, muimbe kidogo. Maana nasikia mambo freestyle. Unajua unataka muimbe kidogo huyu Madam Vicky. Unaweza? Wezi.
Usimsikilize huyo.
Ah, I say.
Mimi nimependa maneno yanasikika. Umejitahidi maneno yanasikika. Yaani umejitahidi kuwa na confidence japokuwa sura yako ilikuwa inakusaliti na macho yanakusaliti kabisa yani. Mimi najuaga watu wanaochana ndio waga wanakuwaga na confidence kwa sababu wao huwa wanaongea hawazikii wala mzunguko. Wao wanajiendea tu. Kwa hiyo nitegemea confidence zaidi ya hiyo, nitegemea yani yes, unajua zile swaga nini zenyewe. Lakini umejitahidi, yani nimependa ujasiri, nimependa yani maneno na umepangilia, umekumbuka na umefanya vizuri. Kuna muda tukajua umemaliza, kumbe ilikuwa ni break, afu ukaendelea. It was good. Yani mimi kwangu it was good, lakini ndio hivyo tu, natakiwa umaanishe sasa.
Okay.
Okay, asante. Habari.
Safi.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbona kama tayari ushajinyonga?
Hapana.
Hapo ni sehemu salama kabisa, ni uko salama, hamna shida. Wewe tulia, kuwa kawaida. Unaitwa nani?
John Daniel.
John Daniel. Nilikuwa nataka nisikie sauti hivyo, ya sauti ya mwanaume nzito.
Yes.
Umeokoka?
Yes, nimeokoka nampenda Yesu.
Ah, afadhali. Maana John Daniel.
Yes.
Karibu sana. Wewe unasali wapi?
EAGT Markaz.
Ah, unaimba praise au ni mshirika tu?
Yes, Gongo la Mboto. Yeah. Number praise.
Unaimba sauti ya ngapi?
Ya tatu, ya pili, huwa nafanya zote.
Ah, wewe una lead kanisani kwenu, ni praise leader au ni msharika tu?
Huwa na lead.
Ah, basi tafikiri tutapata mambo mazuri. Leo umejiandaje?
Nimejiandaa vizuri japo kiafya siko vizuri.
Cha msingi ni kuondoa tu hiyo hofu ili ufanye vizuri, sawa? Chagua kii sahihi. Na unaimba wimbo gani?
Inaitwa Ungehesabu sijui.
Ah, ungehesabu.
Yes.
Basi ngoja tuhesabu pamoja basi. Karibu sana.
Thanks. Kama unge hesabu makosa Nani angesimama? Nani angesimama? Umejawa rehema na neema, hauyaoni kabisa makosa yangu. Kama unge hesabu makosa, nani angesimama? Nani angesimama? Umejawa rehema na neema, hauyaoni kabisa makosa yangu.
Asante. Kwa nini unaenda juu wakati unajua sauti yako leo haiko sawa? Inachanika. Unajua sauti yako inachanika? Unaisikia?
Siko vizuri kiafya.
Ndio maana nikuambia na nimejua kwa sababu sauti ikichanika ni kwamba either amechoka au ni mtu anaumwa labda hivyo. Kwa hiyo ukiwa unajua unaenda huko, sometimes inaweza kukufelisha. Unajua watu wanaamini eti kuimba vizuri mpaka uende high. Sio kweli. Sio kweli. Kuna watu hawana vocal range high lakini wanaimba vizuri na mpaka unaweza ukashangaa, unasema hey, mtu ameimbaje? Lakini hajafika, yani ameimba key ya chini and very low. Na ukiangalia kuimba chini ni kazi zaidi kuliko juu, kuliko yani ni hivyo. Kwa sababu chini unabidi uwe very active, bila hivyo utatoka kwenye key au bila hivyo unaweza ukaharibu kabisa na unatumia nguvu nyingi. Niseme wimbo umetosha mimi kujaji wewe kwa uwezo wako. Umeimba vizuri, ni mtu wa kwanza ambaye nakuona umejitahidi kumaanisha unachokiimba. Wote wakifika hapa nagombana nao. Yaani mtu anaimba lakini uso huko huko, yaani unaona kama vile sauti inatoka lakini huyu mtu kama yupo Kariakoo. Ukiangalia muonekano wake mtu yupo Kariakoo anaangalia siibiwe au vipi, lakini sauti inatoka vizuri. Ila wewe hilo umelishinda. Hapo umemshinda shetani. Umeimba vizuri, umetoa sauti yako vizuri, umejitahidi huja give up, umejitahidi kupush mpaka ume hit note, japokuwa sauti yako ilikuwa inakataa. Naomba unitajie mstari wowote kwenye Biblia unaohusiana na kuabudu.
Kuabudu. Ni John chapter ngapi ile? Anasema waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Sijajua, nimesahau chapter, sijui chapter ngapi.
Umesahau ni Yohana ngapi?
Ila ni John. Ni John, yes.
Basi umesahau ni John, nitajie vizuri huo mstari unasemaje?
Nyinyi mnaabudu katika mlima huu, lakini siku yaja ambayo waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Lakini saa ipo.
Lakini nayo ndio sasa, yes.
Nayo ndio sasa, si ndio? Sasa wewe unaanza kutunga maneno kwenye Biblia, mtumishi.
Siongeze.
Mtumishi unaongeza maneno kwenye Biblia.
Nimeandika.
Anyways, una cha kusema?
Leo Madam Vicky mwakamata watu waimbaji wana Biblia kwao hawapendi kujishusha.
Hivi una Biblia kweli?
Yes.
Umenunuliwa, ulinunua mwenyewe?
Itakuwa smartphone, itakuwa smartphone.
Umenunuliwa. Tuendelee.
Mimi sina la kusema, mengi ushaongea Madam Vicky, mimi sina la kuongeza. Sawa, umefanya vizuri.
Thanks.
Okay.
Kila habari? Habari, nataka nikusikie kwenye mic.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Baraka Nathan.
Baraka?
Nathan.
Nathan, unatokea wapi?
Buza.
Buza. Wale wa Buza. Unasali kanisa gani? Unasali kanisa gani?
Anglican.
Anglican. Unaimba kwaya au unaimba praise team?
Kwaya.
Au uimbagi kabisa, mtumishi? Ndio nyinyi wenye vipawa mnakaa mnaenda kanisani na kurudi. Sio wewe.
Hapana.
Mwalimu wako wa kwaya anaitwa nani?
Anaitwa Zawadi.
Ongeza sauti basi.
Zawadi, anaitwa Zawadi.
Anaitwa Zawadi. Nitampigia kuuliza kama wewe ni mwanakwaya.
Sawa.
Unaimba wimbo gani?
Kuna wimbo unaitwa Fadhili Zako, alafu na Msalabani pa Mwokozi.
Naomba uniimbie Msalabani. Naupenda huo wimbo. Kwa hiyo ukiimba vibaya, shauri yako. Karibu.
Msalabani pa Mwokozi wapatikana ukombozi, ni kazi ya thamani yake Yesu, msalabani pa Mwokozi, msalabani pa Mwokozi wapatikana ukombozi. Ni kazi ya thamani yake Yesu, msalabani pa Mwokozi.
Kabla hujaendelea hapo, hauabudu mtumishi, unatuelezea sasa unapofumba macho na kwa sikuelewi. Naomba uniimbie wimbo lakini uniangalie afu uniambie. Sawa? Si unatuambia sisi kwamba msalabani pa Mwokozi wapatikana ukombozi. Na sitegemei unune kwa sababu sio kwamba habari ya huzuni. Si ndio? Aya, rudia tena. Alafu kwa hiyo kiu ulioanzia utaenda tumesamehewa. Nataka ufike mpaka huko. Kwa hiyo karibu.
Msalabani pa Mwokozi wapatikana ukombozi. Ni kazi ya thamani yake Yesu, oh, msalabani pa Mwokozi. Tumesamehewa dhambi, hatuna deni. Amelipa yote Bwana, hatuna deni. Ni kazi ya thamani yake Yesu, oh, msalabani pa Mwokozi.
Imetosha, imetosha, imetosha. Sasa Azi, naomba uanze kusema maana mimi nina mengi.
Kwanza mimi nataka asikie wimbo mwingine. Ule wimbo mwingine kwa wimbo gani unataka kuimba?
Fadhili zako nitazikumbuka milele, wewe Bwana, sitakuacha wewe ili nisiangamie, Mungu wangu.
Okay, sawa, nataka kusikia hiyo test. Nimeshajua wewe ni mpenzi wa nyimbo gani. Ila unajua Madam Vicky, wakati anafika mnaongea naye mwanzoni, sikujua kama ana punch hivyo. Umeongea kama vile nikasema tutapata kitu.
Mimi nilikuwa ninahisi.
Polisi. Mimi nilikata tamaa, nikasema ni kama sauti yenyewe kuongelea iko hivyo basi ya kuimba itakuwa hamna. Kumbe ana punch nzuri.
Sio punch, li punch.
Hongera sana nani Baraka. Hongera sana. Nafikiri sasa cha msingi ukiitwa tena ya, zaidi ni kuongeza tu ujasiri. Sawa? Ongeza ujasiri. Wewe umeonekana mtu akikuona anaweza kafikiria ni basi. Sasa ukiwa ujasiri hapo tuna sisi tunajua hapo tuna mtu.
Imeisha.
Umeelewa eh? Umefanya vizuri.
Kwenye punch mic control, yani sisi waimbaji ulikuja na hisi ulikuwa hujui hii mic ina uwezo gani. Lakini baadaye nikaona umegundua kwamba hii mic ina nguvu ukapunguza. Alafu mara pili ulipokuwa uimbe tena, ulivyoanza tena ukapiga punch. Sasa mtumishi, ulikuwa umesahau pale.
Mm.
Kwa hiyo ukishajua mic yako ina namna gani, sehemu ambayo unapanda unaisogeza mbali kidogo ili kwamba unani, kuna watu ambao sauti zao huwa zinawabeba. Wewe ni mmoja wapo. Yaani wewe, sijui nikwambiaje. Una sauti ambayo inaweza kuwa flexible kuimba wimbo wote. Yaani sauti yako ndivyo ilivyo, Mungu amekupa. Anasema kipawa Roho Mtakatifu yeye ndo anagawa kadri anavyotaka yeye. Lakini sasa bado hujajua jinsi ya kuitumia. Ila sauti unayo. Sio ni kwa sababu umetokea kuimba kwenye kwaya. Kama utapita mimi nitakuelekeza kwa sababu mara nyingi wanawafundisha. Una sauti ambayo ukijua kuitumia it's very powerful. Kuna kitu fulani hivi. Yaani kuna kitu fulani hivi siwezi kukisema. Yaani una kitu fulani hivi kwenye sauti yako.
Madam ananificha, unajua ananificha mimi.
Sikufichi. Yaani kuna namna fulani ulivyo, unajua kuna sauti ambayo mtu akiimba kuna kitu unakisikia.
Mm.
Yaani hajatumia hata nguvu, hajaweka hata mbwembwe. Yaani ameimba tu kawaida. Yaani hiyo ni sauti. Je, hapo akiweka mbwembwe? Kuna namna fulani, sijui watu wa kwaya huwaga wanafundishwa kunyenyekea sana, sielewi. Lakini kuna kitu anacho kuhusiana na sauti yake. Akifanya kazi vizuri atakuwa vizuri. Naomba nitajie mstari wa Biblia ambao unahusiana na sifa. Naomba nitajie Zaburi 150.
Yeah.
Ukumbuki? Mwanangu na sauti yote ukumbuki? Nitajie mstari wowote kwenye Biblia.
Sawa tu kwenye Biblia.
Mstari wowote.
Maneno au na mstari kabisa.
Kama unakumbuka na mstari mmoja tu.
E nafsi yangu umhimidi Bwana.
Sema kwenye mic basi.
E nafsi yangu umhimidi Bwana. Zaburi ya 100.
Kweli, naomba ukasome Biblia. Una Biblia? Au unayo ya kaka? Ya rafiki yako.
Tutakuwa nayo kwenye smartphone.
Hapo sasa. Mtumishi, hebu nunua Biblia.
Ana app.
Huwezi kuwa na sauti kama hiyo afu hujui neno jamani.
Ana Biblia, ana app.
Ipo eh? Unasoma, uwe unasoma basi. Usisome kama gazeti, lakini lazima unapoimba kuna vitu lazima unaachia. Yaani mwimbaji, kuna waimbaji wanaimba, ila ukimtoa kwenye imba akiongea, hey, ndio utajua hapo hamna kitu. Lakini sasa wewe hutaki kuwa hivyo. Yaani kwa kipawa ulichokuwa nacho, wewe mtafute tu Mungu, utatoboa tu soon. Ah, kila la heri.
Mr. Shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumshangilie.
Nimesikia kama tumsaidie, tumfuate. Ah.
Karibu sana. Unaitwa nani?
Naitwa George Gideon.
George Gideon.
Naam.
Kwa hiyo ni GG, double G.
Ndio.
Hongera.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu Ezra TV. Wewe umepata wapi taarifa za hii event ya karaoke kutoka Ezra TV?
Asante. Ndio.
Umepata wapi taarifa?
Mtandaoni Instagram.
Unapita pita sana huko eh? Basi huko tupo sana sisi.
Nilikuwa napita pita.
Karibu sana.
Asante sana.
Unaimba wimbo gani?
Wimbo wangu unaitwa Nitakung'ang'ania.
Nakung'ang'ania. Wewe unaimba kwaya, unaimba praise au ni msharika tu?
Naimba kwaya.
Kwaya.
Yeah.
Haya basi karibu wimbo Nitakung'ang'ania.
Kabla hajaanza, kwaya gani?
Inaitwa Baragum Kwaya.
Ya kanisa ipi amesema?
Ufunuo Buza.
Buza. Ah, okay, karibu.
Asante.
Umetengeneza hadithi mpya kwangu, umefuta uchungu, umefuta huzuni. Wanipenda hewe Baba Mungu, upendo wako kwangu hauishi kaburini. Baba, mkono wako, Baba, sikio lako, Baba na jicho lako umeviweka direct nami. Baba, mkono wako,
Samahani, unaweza kubadilisha wimbo? Unaweza kubadilisha? Haya.
wewe waitwa nuru, eti nuru ya watu.
Badilisha wimbo. Sio kwamba unaimba vibaya nikikwambia hivyo, ila ninaona kabisa kuna wimbo mtu akichagua bila mziki hatoboi. Kwa hiyo mimi sitaki usitoboe, nataka uimbe wimbo ambao naona utautendea haki. Haya.
Umenipa heshima bila kujali hadhi yangu.
Unaweza kubadilisha wimbo? Alafu sio lazima uinue mkono, kwa sababu kuinua mkono kunaendana na kile unachokiimba, sawa? Unaweza unajua tenzi? Tenzi gani unaijua? Tenzi za rohoni au hujui kabisa? Unajua hivi? Yesu nipenda, imba. Sawa.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Ah, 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 ah.
Asante. Azi, unachokisema?
Bado namtafuta, anakuja vizuri lakini bado nakutafuta, kuna sehemu unatakiwa ufike, bado naona nahitaji kitu.
Mwenyewe. Yesu nipende, Yesu umesema unaijua? Yesu nipendaye. Unajua? Kwako si unajua? Hata ukiniambia nani beti moja sawa tu.
Hebu fanya hivi. Imba toni.
Kwako nakimbilia ni wewe utoshaye mwovu akinijia, si ndio? Na kumtajia maneno ile sawa.
Alafu tafuta key nzuri ya kupatana na range yako ya sauti. Yesu, Yesu unipenda. Ya, hapo itakuwa sawa nafikiri.
Yesu nipendaye, kwako
Iko chini bwana.
Pandisha kidogo.
na
Yesu unipendaye, Anzia hapo.
Yesu unipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, okoe roho yangu.
Asante.
Ya, nimekusikia hapo kidogo, nimekupata. Yaani umeona vitu unavyovipenda, yaani anafuata maneno kabisa, umeona anashika na maneno.
Sasa yeye amezidisha tu na nimemstahi kwa sababu pengine ndo namna yake ya kuondoa hofu.
Sasa wewe unataka nini?
Yaani hapana, alikuwa ameoverreact.
Wewe unataka nini? Maana ulitaka ainue mikono acheze, amecheza, bado unasema amezidi.
Okay, kuna nyimbo za kucheza na kuna nyimbo za kuinua mikono. Tunainua mikono pale ambapo unatakiwa mkono kuinuka. Tunacheza pale ambapo unatakiwa kucheza. Kama wewe Yesu Unipendaye ni wimbo ambao kumaanisha sana. Hata ukifumba macho ningekuelewa kwa sababu ni wimbo ambao unaendana na hisia. Yafiche, ila ulikuwa unacheza. Mimi sitakujaji kwa kucheza kwa sababu pengine ndo namna yako ya kuondoa hofu, who knows. Ila umejitahidi. Naona watu ambao wanatoka kwenye kwaya ya Hazi wana punch.
Umeona eh?
Hata huyu naye ana punch. Sema ndo mwalimu wako mkali eh?
Mwalimu wao anaonekana kwa wakali sana. Panchi! Sikoma sauti.
Maana watu wenye kwaya wote wanatoa sauti, yani kutoka hapo unasikia ile sauti, yani hivyo. Unajitahidi kuimba vizuri, una sauti nzuri, una kipawa. Ila unatakiwa kukiboresha kwenye kujua wapi unainua mkono, wapi uinui, na nyimbo gani iko inakufit. Nyimbo nyingi za kwaya hauwezi kuimba bila mziki kwa sababu zinahitaji sana backup ya mziki ili ndo uimbe vizuri. Sio lazima uimbe nyimbo nzima, unaweza ukachagua chorus yako tu ukaiimba, yani mara ya kwanza ifanane na ya pili. Ukianza Yesu nipendaye, mara ya pili tena usianze Yesu, yani unabadilisha tu kidogo ili kwamba iweze kuleta test. Mimi yani I wish upite. Yani nayo natamani upite ili nipate muda wa kukufundisha, pengine naweza nikakusaidia kusonga mbele.
Umesikia hayo maneno eh? Umepata hiyo favor. Sasa sijui kwenye majaji wakiona utapita, ukipita vitu vya kuzingatia ni hivyo kwamba ufanye ubora zaidi ya hapo, sawa? Yaani unatakiwa tuchanganye, sisi tukisikiza tuone, hey, nini hii kitu? Sawa? Upo vizuri. Karibu tena.
Mambo?
Poa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Karibu.
Asante.
Mbona sauti ya kichungaji sana kinyenyekevu? Sikusikii vizuri. Unaitwa nani?
Naitwa Eva Wayungi.
Eva?
Wayungi.
Unatokea wapi?
Kimara.
Kimara. Unasali kanisa gani?
Mi?
Unasali kanisa gani?
Nasali Eligibo, iko Kimara huko huko.
Mchungaji wako anaitwa nani?
Pastor Haule.
Haule. Umechagua wimbo gani leo?
Alafu kwanza kabla huja, mbona kama unatafuna jamani? Unatafuna nini? Au ndo confidence yako unaipata huko? Eh, bwana, unaimba kuimba kazi. Mwalimu wako hajakufundisha hiyo vitu eh?
Sawa.
Haya. Endelea madam.
Wimbo gani umechagua?
Jehovah is your name.
Jehova. Okay. Karibu.
Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. He's a mighty warrior, great in battle. Jehovah is your name. He's an awesome warrior, great in battle. Jehovah is your name.
Asante. Imba wimbo mwingine.
Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi
Kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Si mwepesi wa hasira, unaghairi mabaya. Haufananishwi na kitu kingine.
Asante. Asante.
Nataka afike pale unafanya nisikie. Hebu jaribu hapo.
Afike, haya afike.
Jaribu ni
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa baraka ambazo mwanadamu hawezi kutoa.
Unaweza ukafika bila kutumia head voice. Unaweza ukafika bila kutumia head voice kwa sauti yako.
Anafika. Unafika.
Tumia bila, yani uitume unafanya usiende kwenye head voice.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Yeah.
Unatoa baraka ambazo mwanadamu hawezi kutoa.
Okay, sawa sawa, nimekusikia. Unaona matumizi mabaya ya head voice ndo hapo. Kwa sababu unaenda kwenye head voice wakati uwezo unao wa kuimba. Umeona? Upo vizuri, unajitahidi. Sasa nafikiri vitu vingine kama utapita utaendelea kupata mambo mengine ya kukusaidia ili uwe mwimbaji bora zaidi. Sawa? Head voice na mahali yake, kama sehemu umeelemewa kweli ufiki, lakini kuna sehemu kama hizi inapendeza ukitumia sauti yako ya kawaida. Sawa?
Sawa.
Hilo unajitahidi, unaimba vizuri.
Katika mtu ambaye ameimba kwa utulivu, niseme ni mtu wa kwanza ambaye ameimba kiutulivu, lakini umepitiliza. Yaani umepitiliza kwa sababu sauti yako ilikuwa inaachana na mwili wako. Yaani mwili hauendi sawa sawa na sauti. Mighty Warrior, might sauti inatoka, lakini Mighty Warrior uko hapa, unafanya mambo ambayo uko hapa. Kwa hiyo nilikuwa naona yani unaimba vizuri lakini haumaanishi zile ishara na we mwenyewe kumaanisha, sijui ndio uoga, haumaanishi kile ambacho unakiimba we free. Yaani mimi hauniconvince nikisikia sauti kwenye, yaani labda niwe nasikiza kwenye redio, lakini nikikuona hivi, yani nitabaki sasa, yani hadi nitaanza kuwaza sehemu nyingine, japokuwa ulikuwa unaimba vizuri, umejitahidi, hujatoka kwenye key, una vocal range ya juu na umeimba vizuri. Naomba unitajie Yohana 4:23 inasemaje? Mstari wowote ambao unahusiana na kuabudu kwenye Biblia.
Samahani kidogo. Sijui Kiswahili vizuri. Yeah.
Any Bible verse that is about praise or worship.
No, I don't know.
You don't know? Okay. Any Bible from the verse, nani, any verse from the Bible.
Proverbs 14 verse 12. There is a way that seems right unto men, but the end of it is death.
If you're a worshiper, oh, you have to know the Bible and every verse that is
Concerning music.
concerning music and praise and worship, because if you are worshiping and praise God, there are some words you need to speak. When you speak the word of God, it's very powerful than speaking your words, you know? Yeah, the word of God is very powerful. So it's accompanying your song, accompanying your lyrics. Lyrics have power if only it's about the word of God. But sometimes we just sing our feelings and you know. So if to make the song strong and to make you understand it and deliver as it's supposed to be, you have to know the word of God. So you better start Bible. If you don't have a Bible, buy one.
I do have,
You have? Not in the phone, my dear.
not phone.
A physical one. Okay, thank you.
Okay. Question. Habari.
Salama.
Wewe umeokoka?
Ndio, nimeokoka.
Jamani,
Yesu? Yesu unampenda au kuna?
Nampenda.
Oh, nice. Unaitwa nani?
Naitwa Joseph Theophil.
Ah, okay. Umetokea wapi?
Nimetokea Goba.
Goba.
Ndio.
Wewe unafanya style gani ya music? Style gani ambayo unapenda music? Kuna blues, kuna slow, kuna sebene, kuna nini? Wewe unapenda style gani?
Napenda R&B.
R&B. Ah, kwa utapata mimi katika music, yani mimi ndo damu yangu, napenda sana R&B.
mimi sielewi napenda nini, tuendelee.
Ah, tafuta mapenzi, tafuta unapenda nini, sio unapenda muziki wote. Mimi napenda basi huyu atakuwa nani wangu.
Mimi ni mwalimu vyovyote na napenda.
Huyu atakuwa memba wangu mimi kwa sababu anapenda R&B na mimi napenda R&B. Usiniangushe boss. Sawa? Mimi napenda sana R&B, ndio music naipenda sana duniani hapa.
Okay.
Karibu sana.
Asante.
Here I am to worship you. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether worthy.
Sorry, unaweza ukabadilisha wimbo?
Oh, imaye, fungulilanga lola. Oh, imaye, fungulilanga kembo. Oh, imaye, fungulilanga lola. Oh, imaye, fungulilanga kembo. Na yokipota komata, na komata na lola e. Oh, yakoyemba.
Badilisha wimbo, badilisha wimbo. Usiogope, ondoa wasiwasi, relax kabisa. Usiogope, yaani ukishatetemeka unajua sauti yako inakuwa iko stable. Kwa hiyo relax.
We moyo, mbona utanikosti nikupe nini? Hata utulie moyo, kifungo niachie moyo. We moyo, mbona utanikosti nikupe nini? Hata utulie moyo, kifungo niachie moyo. Hivi waga unafikiria au unajifanyia?
Asante.
Mimi najua Madam Vicky umepata shida na swaga za R&B singers.
Ah, hata mimi sina shida.
Eh?
Shida bana, nimesikia iwe, kuna namna nimesikia pale, shida ndio ipo ilipoanzia. Ndio maana nikaona kwanza kwenye matamshi ya ule wimbo, yani nilikuwa nasikia anaimba sauti nzuri lakini matamshi siyasikii.
This
Yaani maneno siyasikii.
yasikie, kasema badilisha wimbo. Sasa
Here I am to wash you kitu kama ndo nisikia. Sasa ile yani kuna mbwembwe ambazo tufanya tusikie vitu vingine.
mtusame sisi waimba R&B. Yaani ukisikia waimba sisi tunaimba R&B ndio shida yetu iko hapo. Sasa Mister, nafikiri ukipita sasa tutabidi uanze kuimba sasa kama tunavyopenda sisi, sawa?
Ndio.
Jitahidi kupronounce maneno yako tuyasikie vizuri.
Ndio, ndio.
Sawa?
Ndio.
Swaga za R&B nazifahamu, lakini unatakiwa ufanye wewe sasa, imba zile naita riffs and runs za R&B, lakini tusikie nini unachokiimba. Usiue maneno yakapoteza, kama mpaka umempa shida madam hajajua unaimba wimbo anaoujua, akaona kama wimbo haujui huu. Sawa?
Yes.
Una sauti nzuri, lakini shughulikia swala la tamshi ya maneno yako.
Yaani sauti kweli uko nayo na una pitch ya juu sana tu.
Asante. Asante.
Alafu namna ya unajua unaposimama mbele za watu, namna ushikaji wako microphone, naona bado unashika yani ki nini? Kiswaga swaga za R&B sijui nini.
Mimi naona ameshika pia kwa sababu alikuwa anatetemeka, ndio maana ameshika hivi.
Kaisiri isianguke au una maana gani?
Si unaweza ukauona mkono. Mkono waga ufichikagi.
Kwa hiyo ina maana ulikuwa unaogopa itaanguka.
Ah, sio itaanguka. Yaani ukiacha mkono hivi dola, mtu akiwa anashake lazima uone. Kwa hiyo ukiushika hivi inakuwa kidogo inaleta relief yani.
Kwa unaona amejikampani, amejibeba. Okay, mimi ni hayo, nimsikize Madam Vicky anasemaje, alafu tukupe kama utapita. Shughulika na maneno. Tamka maneno mtu asikie maneno. Fanya swaga za R&B zisikike, lakini maneno yape punch. Sawa?
Sawa.
Mimi matamshi na song selection. Yaani nyimbo ulichagua lakini wewe zilikuwa zinakushusha. Uwezo wako ulikuwa huwezi kuonekana vizuri, ndio maana nakwambia badilisha badilisha.
Yes.
Kwa hiyo ukipita ujue kuchagua wimbo ambao una fit na uone kabisa wimbo kweli nikiimba bila mziki unakaeje. Kuna nyimbo zingine ni tamu kwa sababu umesikiza kuna mziki, lakini ukiimba hivi hivi unaona hamna kitu.
Yeah, ndio.
Kila la heri.
Asante.
Hello.
Hello.
Muonekano wako unaonyesha unajua kuimba.
Thank you.
Unacheka? Utaniambia. Ngoja ngoja kianza, mimi ni mwalimu.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo najua.
Kwani tuandikie mate?
Jina lako nani?
Joel Stanislaus Makala.
Unasali wapi?
Sisi si Upanga.
Si Upanga.
Yeah.
Mchungaji wako anaitwa nani?
Enoch Mwanisongole. Nani li Mwaniselema.
Una
Nimezoea
Nimekuelewa, ndio maana hata sijataka kukuuliza. Naelewa kwa nini umesema hivyo. Unaimba praise team au wewe unaendaga tu kanisani?
Yeah, nilikuwa naimba Next Level. Nikaimba, yani nilikuwa naimba Next Level after nikaanza kufanya some mini backup from several times.
Unapenda kufanya backup.
Yeah.
Backup ni ngumu kuliko kulead. Kwa hiyo I expect more. Backup ni ngumu, naelewa, kwa sababu unatakiwa uimbe, yani hamna kuchepuka.
I know.
Kama kiko juu unapambana, ni vile vile, hamna cha kukwepa wala nini.
I know that's true.
Kwa hiyo backup waga yani hatuzinguagi jamani. Backup waga tunakuwaga tuko vizuri. Kwa hiyo yani Me I don't know you, lakini you know.
I know you too, that's why.
Tutafahamiana zaidi. Karibu.
Thank you. Kiu yangu, haja yangu, moyo uliopondeka utadharau. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange wakini.
Okay. Imba wimbo mwingine.
Okay. Ni nani astahilie kupewa heshima zote? Wastahili mwana kondoo wa Mungu, wastahili, wastahili, wastahili mwana kondoo wa Mungu, wastahili, wastahili. Le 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 le.
Basi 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 basi.
Yaani mimi nabaki pale pale. Unaimba vizuri lakini umaanishi unachokiimba. Yaani sikioni kwenye sura yako zaidi labda ya mkono.
Okay. Okay.
Sura yako haimaanishi unachokiimba, japokuwa unaimba kwa kumaanisha, lakini sasa sijui nisemaje, facial expression na gestures sijaziona. Ni gesture kidogo nimeona ya mkono, lakini sura yako sioni kama inaongea kile ambacho mdomo wako unasema. Kidogo kwenye mic technique kidogo. Kuna muda ulikuwa unaongeza sauti na haukuwa unafanya movement ya kutosha ya mic. Ulikuwa unafanya kidogo ukiamini kwamba umefanya na haitakuwa ikisikika sana, lakini ilikuwa bado haitoshi kwa mic technique. Lyrics ulichanganya kidogo kwa Bella Kombo mwanzoni pale, maneno kawa nikashangaa tena. Yaani lyrics kawa ziendani, umeelewa?
Yeah.
Ya kwanza ukaweka huku na ya huku ukaweka huku na zikawa hazi make sense, lakini baadaye ulijisahihisha kwa sababu ulishajua kwamba unani so far kweli wewe ni backup. Mimi naona umeimba vizuri.
Thank you.
Yeah. Hongera, umefanya vizuri. Umetulia na mwili wako mkubwa, lakini vocal inayotoka ni hatari. Hongera sana. Nilikuwa nataka tu nikusikilize.
Thank you.
Wewe mwimbaji gani unampenda kibongo bongo hapa kwetu?
Bongo. Dr. Ipyana.
Dr. Ipyana. Okay. Hongera.
Yohana 3:24 inasemaje?
Say that's ni sio
Au na wewe hapo huwezi kuongea Kiswahili?
Hapana. Nimesahau tu.
Taje mstari wowote. Zaburi 150 inasemaje? The easiest one.
Hello. Labda niambie nitajie.
Wewe hujaisikiliza album ya Essence?
Nimesikiza msifuni kwa vinanda lakini
Hiyo ndio Zaburi 150. Watumishi nyinyi mnasomaga Biblia gani? Hiyo ndio Zaburi 150, ni mstari mmoja wapo. Kwa hiyo kidogo mwe mna yeye mwenyewe mpaka hakujua hivi kumbe ni Zaburi 150, yaani almost wameimba karibia yote.
Wow.
Afonekana amejuta sana kwamba
Kwa hiyo ukiishika ile unakuwa umeshika verse.
Yeah.
Na unajua ni rahisi kushika nani kitu chochote kiwa kwenye wimbo kuliko hivi.
Yeah, very easy.
Yeah.
Yeah.
Umesema unaitwa nani?
Tabiri sasa
Joel Stanislaus Makala.
Haya.
karibu tena, I hope tutaonana.
Thank you.
Habari, unaitwa nani?
Salama. Beatrice Barrett.
Beatrice.
Beatrice nani?
Beatrice Balit Mwakalebela.
Mwakalebela. Wewe mtu wa Mbeya.
Yeah.
Ndugu yako huyo.
Kweli. Sasa Mwakalebela yupi?
Aliwahi kuja? Alikuja last season? Hapana. Alikuwa ni Beatrice lakini hakuwa yule.
Huyu Mwakalebela. Najaribu kufikiria Mwakalebela.
Sasa ni mambo ya ukoo wenu.
Nafikiria kuna
Yaani hapa Azi anajaribu kusema huyu ni Mwakalembela gani? Sasa sijui mnafahamiana ukoo.
yaani tutaongea nje ya uwanja sasa, tutajua unaweza kuta ndugu yangu huyu.
Huwezi ukajua.
Unaweza kuta ndugu yangu. Maana nitampa marks za kumuongeza za kindugu. Au unasemaje jaji mwenzangu?
Sitasema neno.
Maana ni ndugu yangu. Karibu sana. Wewe unafanya wimbo gani?
Nafanya worship
Na hapo unasali wapi?
kwa Askofu Kameta, Amani Christian Center.
Amani Christian Center.
Yeah.
Okay.
Okay, hii swali litakuwa gumu sana. Imba kwanza, sio kashindwa kuimba.
Nataka mfanye nini ndugu yangu jamani?
Kutoka kwa Askofu Kameta watu waga wamejaa neno. Hem, tuendelee.
Oho, ushaumbuka binti. Ushaumbuka. Haya, twende tuimbe basi.
Okay. Jehovah is your name. Jehovah is your
Okay, sawa tumekuelewa. Ukishaona nataka kuimba sauti yangu juu, microphone yako naweka mbali kidogo. Sawa, punch ni nzuri lakini cheza na mic yako. Okay? Haya, twende. Anza vizuri.
Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. You are the mighty warrior, great in battle, Jehovah is.
Haya, twende wimbo wa pili. Twende wimbo wa pili.
Nina kiu nawe, sina mwingine, sina mwingine, mina njaa nawe.
Beatrice, Beatrice, maanisha unachokiimba. Usiimbe kama unashindana, maanisha kama unachokiimba. Una uwezo wa kuimba zaidi hapo unavyoimba. Yaani feel free, nataka uimbe wewe sasa. Yaani nataka nimuone Beatrice, sawa? Sasa wewe wimbo utendee haki. Twende.
Nina kiu nawe, sina mwingine, sina mwingine, mina njaa nawe, sina mwingine.
Imba salama. Imba.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, salama rohoni mwangu, salama rohoni, salama rohoni mwangu, salama rohoni, salama rohoni
Nenda salama.
Haya.
mwangu.
Huyu ndugu yangu anataka niaibishie ndugu yangu. Mama umefanya vizuri. Sasa jitahidi, sisi tunaangalia maneno unavyoyapangilia, message ikoje. Naona kuna maneno unayasahau kwamba tunataka sijui kama salama rohoni, yani vitu kama hivyo. Umesikia? Hatunaga rohoni, sijui rohoni, sijui au Au kitu gani hicho?
Anasema rohoni. Ni R sio L.
Jitahidi sana. Hivyo vitu vidogo vinaweza kukupunguzia kwamba tujue huyu mtu bado hajafundishwa. Na bado ukienda pitch za juu kuna somehow unajisahau unapayuka. Sawa? Kupayuka kunakuja unapoenda pitch za juu, jitahidi sana namna kujua unapotoa ile sauti yako, sawa? Alafu vibration yako inakuwa too much. Ukisha vibrate, ukivibrate sana hivi haipendezi. Jifunze kuvibrate either unapokaribia kumaliza, yani hizo techniques za utajifunza kama utapata nafasi ya kupita tena katika mashindano haya. Sawa?
Sawa, asante.
Karibu, karibu madam.
Unaimba sauti ya ngapi?
Naimba ya kwanza na ya pili.
Una vocal range kubwa. Unajua?
Be.
Una vocal range kubwa, yani unaweza kwenda juu sana. Nahisi labda hujijui ila haujajua ni namna gani unaenda. Nimependa kwa sababu hukati tamaa. Kuna watu wanatumia yani artificial voice, yani kama alivyosema Azi kwenye mtu aliyepita vibaya. Lakini wewe ulikuwa una uwezo wa kutumia artificial ila umeenda. Yaani umeenda hivyo hivyo na sijasikia kama umekwama au vipi, sema tu ni namna ya kuitoa sauti. Kama utajitahidi, naweza nikabeti unaweza ukashinda. Naweza nikabeti kwamba unaweza ukashinda kwa sababu una sauti kubwa, yani una uwezo wa kubadilika, yani sauti yako inaweza kubadilika kwa chochote, ila sasa bidii ni yako. Yani mimi kusema tu haitoshi, bidii ni yako. Wewe mwenyewe unajiamini, lakini pia mic technique ni swala zuri sana kujifunza. Unaweza ukatoa sauti ukaimba vizuri, lakini watu baadaye wanaanza kusikia kelele. Yaani hapa niliogopa tu kufanya hivi nisije nikakuvunja moyo. Nikasema ngoja tu nijikaze, huyu mtu asije akaishiwa nani. Alafu ulipoanza mara ya kwanza kabla hajakwambia hajakustopisha, ulikuwa umeanza vizuri na ukawa unamaanisha. Baada ya hapo yani nikaona moto umekata. No matter what, unatakiwa usikate tamaa, uendelee kufanya vizuri. Mimi ninatumaini utapita. Kwa sababu una ndugu yako hapa, sio vinginevyo, kwa sababu una ndugu yako.
Hilo pigia mstari.
Naomba unitajie mstari gani wowote kwenye Biblia unaohusiana na imani.
Lakini
Imani.
Imani. Yeremia 33 mstari wa 29 unasema, nayajua mawazo ninayoyawazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho.
Imani.
Imani.
Ebrania, ukumbuke Ebrania kuna sehemu inaitwa, kuna zungumzia imani.
Na inafahamu ila nimesahau ni ngapi, ila najua.
Ebrania 11, taja mstari.
Imani ni kuwa na uhakika na mambo
Yatarajiwayo.
yatarajiwayo na baina na mambo yasiyoonekana.
Na kusemea kwa mchungaji wako. Haya. Hello.
Hi.
Pastor's child, how are you?
I'm good.
leo kweli upako uko nasi.
Amina.
Haya, unaitwa nani?
Naimba It Is Well.
Jina lako?
Rebecca Cheyo.
Reboka.
Rebecca Cheyo.
Wewe mtoto wa mchungaji. Sasa kuna watoto wa wachungaji sana ambao tuko nyuma yako. Tunaomba usituangushe. Uimbe vizuri. It is well umesema? Ah, okay. Karibu.
When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my Lord thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. It is well.
Badilisha wimbo.
Nikufananishe na nani upate kuwa sawa naye? Bwana, wewe u mtakatifu, Muumba wa misho ya dunia. Nikulinganishe.
Okay.
Nataka nimsikie mara pili ataimbaje.
Nataka sikia mara pili anaimbaje.
Kwa sababu ya kwanza ameimba, nataka nimsikie mara pili anaimbaje.
Hebu twende, mimi nataka uimbe wimbo mwingine.
Ah, basi abadilishe.
Badilisha wimbo mwingine.
Mungu hawezi kukuacha njiani. Safari yako alianzisha mwenyewe, asingetaka angekuacha mwanzoni. Unapokwenda yeye anajua. Mungu hawezi kukuacha njiani. Safari yako alianzisha mwenyewe.
Asante. Sasa kwanza nikupongeze kwa sababu unaimba sauti ya upepo. Yaani ni kazi kuitoa. Yaani unaimba sauti ambayo unapumua, yaani unatoa na hiyo inakuwa inasikika very clear. Mara nyingi ni sauti ambayo wengi hawawezi. Ni ngumu kwa sababu inahitaji uwe na pumzi nyingi ili uimbe. Na sasa wewe ulikuwa unaishiwa pumzi kiasi kwamba unashindwa kumalizia vizuri kwa sababu unatumia pumzi nyingi, kwa hiyo inawahi kuisha. Kwa hiyo unachotakiwa kujifunza ni maybe ufanye mazoezi ya pumzi ili uwe una uwezo kuhifadhi pumzi nyingi, lakini jinsi ya kuitoa. Kuna namna unaweza kuimba bila kutoa pumzi, lakini it's very hard kwa sababu inahitaji uwe na mazoezi ya kila siku, mazoezi ya kila siku. Hivyo ili uweze kutoa. Kwa hiyo pumzi kwako ilikuwa na shida kidogo, na sijasikia sauti yako ikifunguka sana, ndio maana nilikuwa naambia labda nataka uimbe mara ya pili, lakini kitu ambacho nimekipenda kutoka kwako, it was very clear. Yaani hakuna makelele, yani it was clear.
Yeah. Kama ulivyosikia swala la pumzi, una shida kwenye pumzi. Sawa? Na hiyo mimi nimejua tu ni sababu unaonekana hufanyi mazoezi. Fanya mazoezi ya kuimba na ikiwezekana kama utapita nunua kamba, anza kuruka kamba. Ruka kamba then unaona unafanya mazoezi huku unaimba. Kwa hiyo ukibalance pumzi ya kawaida ukawa nayo ukafanya mazoezi utaweza kufika mbali bila kuhitaji pumzi. Yaani unaona muda fulani unaimba neno hujafika mwisho wewe unataka pumzi. Hiyo ni shida ya mazoezi, sawa? Mimi hilo tu nimeliona hiyo.
Asante.
Karibu.